Alikuwa ni mwana wa Yese ambaye Mungu amemchagua sasa. Alafu Yonathani alikuwa ni mwana wa Sauli. Ilikuwa siku ambapo Mungu anamuinua sasa Daudi, amekwenda kumpiga Goliath, wakati Goliath alikuwa yeye anampiga Sauli. Daudi aliposimama, Daudi alimshinda nani? Goliath. Roho ya mtoto wa Sauli ikaambatana na nani? Na Daudi. Lakini Sauli alimchukia Daudi kwa sababu akina mama ninyi. Akina mama walianza kuimba nyimbo wakati wa Daudi kumpiga nini? Goliath. Wakaimba nyimbo nzuri sana, wakasema ni wimbo umetungwa na mama huyo kwamba wewe Sauli katika vita yako umeua mamia, lakini Daudi ameua maelfu. Wakati wimbo huo umeendelea kuimbwa, ingekuwa kabisa kama ni nyakati hizi tungesema ni habari ya mjini. Kila sehemu manake Daudi kaua maelfu, makumi elfu, lakini Sauli ameua mamia. Sasa kumbuka, Daudi ni mtu wa chini, Sauli ni mfalme.
Sauli umewaua elfu zake,
Sauli umeua elfu zake, sawa?
na Daudi makumi elfu yake.
Sasa hilo neno likawa chukizo kwamba kwa nini Daudi amepewa sifa kubwa kuliko nini? Mfalme. Kwa Sauli akamchukia nani? Daudi. Sasa sikiliza, watu walioambatana. Bwana Yesu asifiwe. Watu walioambatana. Wakati Sauli amepanga kumuua Daudi, Yonathani mtoto wa Sauli ameambatana na nani? Ameambatana na Daudi. Kwa hiyo anaenda kumnongoneza. Anasema leo baba amepanga kuja kukuua. Anasema ukipita sehemu fulani ameweka jeshi na sehemu fulani. Unaona kuambatana. Mkiambatana utampa mtu taarifa. Mkiambatana utamuokoa mwenzako. Mkiambatana, yani hata kama mwenzako atashindwa utamfundisha mbinu za kuvuka. Lakini usipoambatana naye utasema ngoja lipite lidumbukie. Sasa kuambatana ndiko kunakofanya muujiza utokee. Muujiza uliokuwa kwa Daudi, yani baraka zilizokuwa kwa Daudi zinakuja kwa nani? Kwa Yonathani. Daudi hakumlani. Ndio maana Biblia inasema kwamba ilipokuja kutokea vita, alafu wakaja wakamuua Yonathani, Daudi aliomboleza. Daudi alilia, lakini Biblia inasema kwamba Sauli alipokufa, Daudi aliweka sherehe. Weka sherehe. Kwa nini? Daudi hakuambatana na huyo nani? Na Sauli. Hello? Unaona kuambatana. Sasa tunaanza kuangalia, ukiambatana na mtu mwenye muujiza atakuvusha. Tukiambatana hautaogopa wachawi. Tukiambatana hautaogopa uchawi. Tukiambatana Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na leo nakuombea wale waliosema pengine utadondoka wewe, watadondoka wao. Waliosema utapotea wewe, watapotea wao. Waliosema utaaibika wewe, wataaibika wao. Haleluya!